Akasema, lakini pia msikilizeni yeye, chochote atakachowaambia yeye msikilizeni. Kuanzia leo msinisikilize mimi tena, msikilizeni yeye, atakachowaambia mkisikilize na mfuate yeye, kwa maana yeye ni njia na tena ni uzima. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mhubiri 3 sura ya 3 na mstari wa kwanza na kuendelea, maandiko matakatifu yanasema, kwa kila wakati kuna kusudi lake na kila majira kuna jambo la kufanya. Kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Kuna wakati wa kuumia na kuna wakati wa kufurahi. Kuna wakati wa kuanguka na wakati wa kusimama. Haijalishi kwenye maisha yako umeanguka mara ngapi, maandiko yanasema mwenye haki wangu hata akianguka mara 7 atasimama tena. Ulianguka na jioni ya leo nakwambia simama tena. Ulianguka kwenye kazi, ulianguka kwenye biashara, ulianguka kwenye ndoa, simama tena. Mungu wetu ni Mungu wa nafasi ya pili. Alimpa Yona nafasi ya pili, anaweza kukupa na wewe nafasi ya pili. Kwenye maisha yako ulikuwa ni wakati wa kulia, wakati wa kuumia, wakati wa huzuni. Lakini jioni ya leo nimekuja kutangazia kwamba Bwana anakuambia huzuni anafuta, machozi anafuta, magonjwa anafuta, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Ilikuwa zamu yako kulia, na sasa zamu ya kulia, zamu ya kuumia imepita, imekuja zamu ya kicheko. Utacheka tena, utacheka tena, tena na tena, mpaka majirani watajiuliza unachekea nini? Ulianguka kwenye biashara, lakini nakwambia ni zamu yako ya kuinuka kwenye biashara. Zamu yako ikifika, kila kitu kinabadilika. Zamu yako ikifika, kila mtu anakuunga mkono kwenye kila unachofanya. Ulishindwa kufanya vile ulivyoshindwa kwa sababu zamu yako ilikuwa haijafika, lakini sasa zamu imefika. Nakwambia simama, songa mbele, hakuna atakayekuzuia. Hakuna mahakama itakayokuzuia, hakuna kiongozi atakayekuzuia, hata angekuwa na cheo gani, kwa sababu zamu yako imefika. Zamu yako ikifika, mbingu nzima inasimama upande wako. Ukitembea, mbingu nzima inatembea na wewe. Ukiongea, mbingu nzima inakuwa nyuma yako. Jioni ya leo nakwambia zamu yako imefika. Zamu yako imefika. Hebu sema zamu yangu, zamu yangu, ni zamu yangu. Musa katika zamu yake aliwavusha watu katika bahari ya Shamu. Elisha katika zamu yake akaamuru chuma kielee kutoka chini ya bahari, kielee juu ya bahari. Eliya katika zamu yake akaamuru moto ukashuka kutokea mbinguni. Yesu katika zamu yake akatembea juu ya maji. Na namuona jioni ya leo Yesu anatembea kwenye matatizo yako, kwenye magonjwa yako. Anasimama mlangoni kwako, anabisha hodi. Na anasema, nimesimama mlangoni nabisha hodi, kila atakayefungua mlango nitaingia ili niishi kwake. Nikiishi kwake, maisha yake si maisha yake tena, kazi zake si kazi zake tena. Atakayeshindana naye anashindana na Bwana, na yoyote ashindanaye na Bwana atapondwa kabisa. Ni kweli unaangalia kwenye mazingira ya kawaida, kuna watu wengine naona walipaswa kukusaidia, badala ya kukusaidia wanashindana na wewe ili kukuzuia usikate tamaa. Mordekai akamwambia Esther, Esther, utakaponyamaza katika kipindi hichi ukajihesabia kwamba wewe una haki sana, wewe utasalimika katika nyumba ya Ahasuero, ukawaacha wana wa Wayahudi wateseke wapate matatizo, ndipo Mungu atakapoamua kuwasaidia kwa namna nyingine. Lakini Mungu akiwasaidia kwa namna nyingine, wewe na familia yako na wajakazi wako mtaangamia. Ukitazama kwenye maandiko, kwenye kile kitabu cha Habakuki sura ya kwanza na mstari wa kwanza, Nabii Habakuki anaandika anasema, nilie hata lini wewe usitake kusikia na kulilia kwa sababu ya udhalimu, lakini hautaki kuokoa?
Watu wabaya wamewazunguka wenye haki, na kwa sababu hiyo hukumu haipatikani. Na hukumu ikipatikana imepotoka, kwa sababu watu wadhalimu wamewazunguka wenye haki. Mimi nakulilia, nafunga na kuomba kwa sababu ya huu udhalimu, nikitaka haya mazingira yabadilike, lakini hayabadiliki. Nalia kwa sababu ya udhalimu asubuhi, nikitegemea jioni ikifika nitakuta udhalimu umeondoka. Jioni inafika nakuta udhalimu upo. Nalia tena jioni nikitegemea asubuhi ikifika nitakuta Mungu amebadilisha mazingira. Naamka asubuhi nakuta watu wabaya wameuzunguka wenye haki. Watu wenye nguvu wanaonea wasio na nguvu. Wanaume wanawanyanyasa wanawake. Na kwa sababu hiyo watoto wameshindwa kupata mahitaji ya msingi, wameshindwa kwenda shule. Nimelia kwa sababu ya haya mazingira, labda Mungu atayabadilisha, lakini huyabadilishi. Wengine wakifika mahala hapa wanakata tamaa, lakini mimi Habakuki sitanyamaza. Ukisoma kwenye ile Habakuki sura ya 2 na mstari wa 1, anasema mimi Habakuki nitasimama katika zamu yangu, nitasimama katika milima, katika mnara, ili nione.